Saidi Mohamed Mtanda, ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nilipoona mkusanyiko huu na nikiamini ni mkusanyiko wa heri, ni mkusanyiko wa Mwenyezi Mungu, ni mkusanyiko unaofanya jambo jema, nikasema nisipite barabarani bila kuja kuwapa salamu. Lakini salamu za serikali huwa sio asalamu alaikum. Salamu za serikali ni kukumbushana mambo machache, na hata tunaambiwa kwenye vitabu vitakatifu kwamba kumbushaneni, na hakika ukumbusho huwafaa wenye kuamini. Kwa hiyo na mimi nikafikiri ni vizuri nitumie fursa hii kidogo ya kuwasalimu, lakini pia kuwakumbusha mambo machache. Kwanza, kuwashukuru wale waandaaji wa kongamano hili la Kiislamu kwa kazi mzuri walioifanya ya kuja kutupa dawa hapa Mwanza. Karibuni sana. Karibuni, na sisi wana Mwanza tutawaunga mkono na tunawaunga mkono. Na katika kuendeleza jitihada hizi za dawa, basi na mimi mkuu wa mkoa nitachangia kiasi kidogo ili kisapoti shughuli ambayo inafanyika, kwa sababu ninajua maandalizi ya mikutano ya namna hii yana gharama kubwa. Lakini baada ya hapo niseme tu kwamba serikali ya Rais Samia iko tena iko imara, na nitumie fursa hii kuwaomba watukufu Waislamu wote wa Mwanza kuendelea kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakumbushwa kwenye vitabu vitakatifu, hata kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunatakiwa kumtii Mwenyezi Mungu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na hayo kuwatii wale wote wenye mamlaka miongoni mwetu. Kwa hiyo sisi ni wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini rais anayetuongoza nchi yetu kwa sasa ni Rais Samia Suluhu Hassan, na hapati mtu madaraka isipokuwa kwa mapenzi ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo niwaombe Waislamu wote wa hapa Mwanza na hususan nyie mliohudhuria katika kongamano hili, basi kuendelea kumtakia dua rais wetu ili aendelee kuwa na afya njema, aendelee kufanya kazi kwa busara, lakini pia atuondoe hatua moja ya maendeleo kutupeleka hatua nyingine ya maendeleo. Lakini kama nilivyosema, nimeambiwa wahadhiri wanatoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuwapokea, kuwasikiliza, lakini pia kuwahudumia wakiwa hapa Mwanza, kwa sababu nina hakika hapa hawana nyumba hapa, wanalala kwenye hoteli au wanalala misikitini. Kwa hivyo sisi Waislamu tunawajibika kuhakikisha wahadhiri hawa tunawafanyia hisani na tunawafanyia wema. Mnakumbuka wakati wa hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotoka Maka kwenda Madina, wale muhajirina wanapopokelewa na Ansari wa kule Madina, wengine wametoa hata wake zao wakawaacha ili hawa muhajirina waweze kufanya nusura. Wengine wametoa nguo zao, wengine wametoa vyakula. Kwa hiyo tunao wajibu sisi pia kuwasaidia hawa wahadhiri na waandaaji wa kongamano hili ili waweze kufikisha dawa, na wakati huo huo basi dini ya Kiislamu iweze kusonga mbele. Mwisho ni waombe sana tuendelee kuiombea amani nchi yetu. Bila amani hakuna maendeleo. Lakini pia bila amani hatuwezi kufanya hata ibada zetu, maana ibada pia zinahitaji utulivu. Lakini bila amani hatuwezi pia, na amani si hapa tu nchini kwetu, hata nchi zinazotuzunguka. Nchi zinazotuzunguka kama hazina amani, maana yake wataondoka kwenye nchi zao, watakuja kwenye nchi yetu. Halafu tutakuwa na mrundikano wa mambo, mrundikano wa matukio. Kwa hiyo amani ya Kenya, Uganda, amani ya Burundi ni amani yetu pia. Kwa hiyo kupitia kongamano hili nitoe wito Wahadhiri na mashehe wetu kuendelea kuiombea amani nchi yetu, lakini pia kuwaombea wenzetu ili waweze kupata nusra ya Mwenyezi Mungu, ili waishi kwa amani, kwa upendo katika mataifa yao, na hatimaye pia wapate muda wa kuweza kumkumbuka Mola wao. Kwa hiyo la mwisho kabisa, watukufu wa Islamu, ninahamasisha kuhusu elimu na malezi. Elimu na malezi ni kitu muhimu sana. Malezi ya watoto wa Kiislamu. Leo hii watoto wengi wa Kiislamu wana umri wa miaka 17, wanafahamu nyimbo zote za Diamond, za Ali Kiba, mpaka nyimbo za Ulaya wanaimba Kiingereza, lakini elimu ya dini yao hawafahamu kabisa. Sasa ukiona mambo ya usasa yanaingia katika nchi yetu na vijana wa Kiislamu wanaingia kwenye mambo ya usasa, hata mabinti wa Kiislamu wanaingia kwenye mambo ya kisasa, wanaachana na mila na utamaduni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua kwamba huo ni msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wakina mama, wakina baba, tuwe karibu na familia zetu. Sasa hivi maadili yamemomonyoka, tabia za ajabu ajabu zimeingia kwenye nchi yetu. Sasa tukiwa karibu na watoto wetu, tukajua mienendo yao, tukawapeleka kwenye elimu ya dini, tukawapeleka kwenye malezi ya dini yetu, basi Mwenyezi Mungu pia ataleta nusura yake na kizazi hiki kitakuwa ni kizazi chenye tija. Lakini tunakumbushwa kwamba elimu, huku tunaambiwa elimu ni ufunguo wa maisha, lakini kule tunaambiwa soma kwa jina la Mola wako. Kwa hiyo swala la elimu katika dini ya Kiislamu ni swala la lazima. Kwa hiyo ukiona, na hakuna elimu dunia wala elimu akhera. Elimu yoyote yenye nia ya kumjua Mwenyezi Mungu ni elimu. Kama ni biolojia, kama ni kemia, kama ni Kiswahili, kama ni Kiingereza, lakini kama ni elimu ya dini, tunatakiwa kuwa na elimu. Elimu za namna yoyote ile. Kinachotakiwa elimu hiyo ikuwezeshe kujitambua na elimu hiyo ikuwezeshe kumjua Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo ambayo yanasisitizwa katika dini ya Kiislamu. Lakini pia jamii kubwa ikiwa imeelimika, hata maendeleo yatakuwa. Lakini ujinga, maradhi na umaskini ukitawala, maana yake hata maendeleo ya nchi yatakuwa nyuma. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninawatakieni kila la heri serikali mkoani Mwanza, na mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, tutawapeni ushirikiano mashehe zetu. Endesheni kongamano lenu, endelezeni na toeni elimu kwa watukufu wa Islamu. Lakini jambo la msingi, tusiendeshe ubaguzi wa dini. Kila watu wana dini zao na serikali inatambua dini mbalimbali, na kama nyinyi watukufu wa Islamu mko katika dini yenu, basi fundisheni watu elimu yenye manufaa. Tusikashifu dini za watu wengine. Nchi yetu tumefundishwa watu wa dini mbalimbali tunaweza kuishi katika misingi ya amani, upendo, udugu bila kubaguana na bila kushinikizwa na kushurutishwa kufuata maadili ya mtu ambayo unadhani haya si maadili sahihi. Kwa hiyo endeleeni. Na mimi mkuu wa mkoa nitahakikisha ulinzi na usalama katika kongamano hili inadumishwa. Yoyote ambaye ataingilia kongamano hili, basi serikali itachukua hatua kali, kwa sababu mnavyo vibali halali vya kuendesha shughuli zenu halali. Na mimi Saidi Mtanda pia nikiwa kule serikalini nasema mkuu wa mkoa hana dini, lakini nikirudi huku nasema Saidi Mtanda ni Muislamu. Kwa hiyo ninao wajibu pia wa kuchangia kama Muislamu. Ndio maana nimesema mashehe zetu nitawapa kiasi cha fedha kidogo ili kisapoti, lakini na nyie wote tunao wajibu wa kuchangia kidogo ili shughuli za dawa, shughuli za kongamano ziweze kufanikiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.